Kamata mahali ulipo, hakikisha unakamata kiwakilishi chochote ambacho Bwana anaenda kufanya muujiza saizi hapo mahali ulipo. Baba, katika jina lako Yesu lenye nguvu, jina lako Yesu lenye mamlaka, ninaamuru sasa, mtazamaji popote pale anaponifuatilia, ninaamuru baraka zako Mungu zikawe juu yake. Naamuru ule mlango uliofungwa mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 11 ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Naachilia kibali juu yake, naachilia neema juu yake, naachilia nguvu za Mungu zikawe juu yake. Umesema atabarikiwa aingiapo, atabarikiwa atokapo. Na bariki biashara yake, na bariki kazi yake, na bariki chanzo chake cha pesa. Ukasema utabariki kapu lake la kukandia unga. Jehova Yire, Jehova Shama, kapu lake niyo kazi yake, kapu lake niyo biashara yake. Yesu, bariki kazi yake, bariki biashara yake, bariki Yesu, bariki anapotoka nyumbani, baraka zisiondoke nyumbani kwake. Bariki anapoenda kwenye biashara, akifika kwenye biashara baraka zikaambatane naye. Bariki anapotoka nyumbani kwenda kwenye kazi, akifika kazini apate wa kumbariki. Na fungua kibali chake kikawe na nuru, baraka zake zilizofichwa kwenye giza zikafichuliwe sasa. Na achilia neema juu ya neema. Yesu, ninaamuru sasa wale walioinuka kupiga biashara, walioinuka kupiga kazi yake, walioinuka wanasema lazima afukuzwe kazi, mwisho wa mwezi huu lazima afukuzwe kazi, wale waliopanga njama huyu mtu akafukuzwa kazini mwezi huu wa 11, Yesu fanya kitu, fanya jambo, fanya jambo, arudishwe kwenye nafasi yake. Yeyote aliyefanya ubaya akahamishwa kwenye nafasi yake katika jina la Yesu Kristo.